Karibu mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali, ninakukaribisha katika mada ya leo ambao tunakwenda kuangalia tiba ya mshipa wa ngiri, mshipa unaojaa au ngili maji, zote aina zote za ngili hapa ndio tunakwenda kuangalia tibabu lake. Sasa mtazamaji wangu, katika kuangalia tiba ya mshipa wa ngiri, mshipa uliovimba uliojaa, na vile vile hata kwa watu ambao wanakuwa na hernia, wana mshipa au ngili nyingine aina yoyote, pia wanaweza kutumia dawa hii ikaweza kuwasaidia. Tutaangalia tu kwa matumizi ya yule ambaye mshipa umevimba, umejaa, umekuwa kama kitenesi, umekuwa kama mpira, na kwa wale ambao wako kawaida lakini wanasikia maumivu, tutaangalia vile vile dawa hii inaweza kutumika vipi. Sasa dawa hii ambayo tunakwenda kuiangalia ni dawa ambayo ni nzuri, na unahitajika kutafuta vitu viwili tu, ambao kitu cha kwanza utatakiwa kutafuta kambale. Kambale watu wengine wanamuita mumi, kambale, samaki anayopatikana kwenye asili ya tope, anayopatikana kwenye matope. Kwa hiyo utamtafuta kambale, lakini vile vile utatafuta ugoro. Hivi vitu viwili ndio vitatutengenezea dawa ya kuondoa mshipa, mshipa uliojaa uliokuwa mkubwa kama mpira au wengine kama kitenesi, vyote hivyo. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia namna ya kuweza kuitengeneza dawa yetu. Sasa dawa yetu inatengenezwa vipi? Utamchukua kambare wako utamkausha. Kama utampata umemnunua aliyokaushwa basi itakuwa ni vizuri zaidi, lakini hakikisha usinunue kambale ambaye amekaangwa. Kwa hiyo nunua kambale ambayo amekaushwa, na baada ya kukaushwa sasa wewe utamchukua na kumchoma, utamuunguza kwa lugha nyepesi mpaka awe mweusi kabisa. Na baada ya kuwa mweusi utamsaga na utapata unga. Kwa hiyo huo unga wa kambale itakuwa ni dawa ya kwanza. Dawa ya pili ni ugoro. Kwa hiyo utachukua kiasi kilicho sawa cha unga wa kambale na ugoro, una mixi pamoja. Na baada ya kumix au kuchanganya pamoja, dawa yako sasa hapo inakuwa imekamilika. Sasa namna ya kuitumia dawa hiyo inategemeana wewe una ngili aina gani, ngili iliyojaa au ngili ambayo ni hernia inayouma sehemu ya chini ya kitovu au korodani moja inakuwa imeshuka nyingine imepanda, na aina nyingine zote za ngili ambayo inakuwa haijasababisha korodani ile kuvimba na kuwa imejaa na kuwa kubwa kabisa. Kwa hiyo hawa watu wawili watakuwa na tofautiana aina za tiba kwa kutumia dawa hii. Tukianza na hawa ambao wenye wanaokuwa mshipa umevimba au wanaita wengine busha. Sasa mtu aina hiyo unachukua dawa yako hiyo unachanja katika lile busha, katika lile shipa unalichanja vizuri, chale ndogo ndogo upande wa kushoto na upande wa kulia, chale ndogo ndogo sana. Na baada ya hapo unachukua dawa yako hiyo unampaka mgonjwa huyo, na baada ya kumpaka mgonjwa huyo basi mshipa ule utaanza kunywea taratibu na kurudi katika hali yake ya awali. Lakini vile vile lakini pia kuna wengine wanaongeza zaidi ili kuwa bora. Wakichanja katika ile eneo la mshipa, vile vile wanachanja katika eneo la kiuno kwa upande wa nyuma, upande wa mgongoni, usawa kwenye eneo la kiuno na mbele. Wanachanja chale kama 3, 4, 5 hivi, wanapaka pia dawa hiyo. Kwa hiyo utakuwa amechanjwa kiunoni, lakini vile vile anakuwa mtu huyo amechanjwa katika busha lake au shipa lake lile kwa ajili ya kulifanya liweze kunywea tena na aweze kupona kabisa kwa kadhia hiyo. Dawa hiyo inatumika mara moja, mtazamaji wangu, isipokuwa kama mtu atakuwa ametumia shipa likawa limenywea lakini likafika saizi bado ambao bado ni kubwa na bado shipa linakuwa haliendelei kunywea zaidi, basi unaweza kuongeza kwa mara ya pili ili kufanya mshipa ule unywee kabisa. Na kwa wale ambao wanakuwa na ngili ya kawaida, ambao wanajua kama mtu anaziona dalili za kuwa na ngili ya kawaida, basi yeye anatakiwa kutumia kwa njia mbili. Njia ya kwanza, yeye atachanja katika eneo la kiuno mbele na nyuma, kisha atapaka dawa hiyo, lakini vile vile dawa hiyo ataichukua kiasi kidogo, ataichanganya katika mafuta ya habati sauda, na baada ya kuchanganya katika mafuta ya habati sauda, basi anakuwa anajipaka, hususani kwa wale ambao korodani moja inakuwa imevimba au korodani moja inakuwa imepotea haionekani, maana yake inaonekana ni korodani moja au moja imepanda moja imeshuka, basi anakuwa anazipaka zile korodani kwa ajili ya kuweza kuondoa maumivu, lakini vile vile kuirudisha katika hali yake ya awali. Kwa hiyo hayo ndio matumizi kwa watu tofauti kulingana na aina ya mshipa ambayo alionao. Kwa hiyo wenye mshipa wa kushuka, mtazamaji wangu, ndo kama jinsi nilivyoeleza, na mshipa ya kawaida au ngiri ya kawaida wenyewe watatumia hivyo. Wewe ambaye bado haujasubscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali tunazozifundisha katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV.